Heri akamwambia, nakupenda Caroline, sikudanganyi. Ninataka uwe mpenzi wangu na ikiwezekana tufunge ndoa siku moja. Kiukweli Caro hakuyaamini masikio yake. Alifikiri kama masikio yamemdanganya. Alitaka kukubali, lakini alipofikiria ugonjwa wake alisita kusema ndiyo. Akabaki tu kimya kwa muda akijaribu kutafuta kitu cha kusema. Tafadhali nijibu Caro, Heri aliendelea kusisitiza. Caro akamwambia, hata mimi nakupenda lakini nafikiri hutaniweza. Heri akamwambia, kwa nini? Caro akamwambia, nina matatizo. Heri akaonyesha kama umakini zaidi wa kumsikiliza Caroline. Akamsogelea zaidi akamwambia, una matatizo gani? Caro akamwambia, siwezi kukueleza ila wazazi wangu hawafurahi kuona mimi na wewe tunakuwa wapenzi. Ukweli ni kwamba Caro alificha, lakini alitaka kuuelezea ugonjwa wake. Nakupenda Caro. Hilo jibu halikumzuia Heri kuendelea kusisitiza jambo lake. Heri akamwambia, Caro, kwani wazazi wako hawapendi mimi na wewe tuje kuwa na familia siku moja? Ikabidi Caro amwambie, nipe muda Heri, nitalifikiria alafu nitakupa jibu. Basi hayo mazungumzo yakaishia hapo, na baada ya kuachana, Caro alizidi kufikiria sana juu ya uamuzi wa Heri. Moyo wake ulimwambia akubali, lakini akili yake ilikuwa inaogopa kwa sababu kila alipokuwa anavuta picha ama anafikiria picha ya kuanguka mbele ya Heri na kukakamaa zaidi, alizidi kuogopa. Lakini wiki mbili baadaye alifikia maamuzi ya kukubali. Alitoa jibu. Akamwambia, sawa, nimekubali Heri, lakini katika siku zote za mwezi sitakuwa na wewe kwa sababu tarehe 26 mpaka tarehe 28 hizo siku huwa nakuwa katika mzunguko wetu kama watoto wa kike. Heri akamwambia sawa, lakini Caro akawa kama amemdaka. Akamwambia lakini nini? Heri akamwambia au basi hilo lisiwe kikwazo. Ni kama Heri alitaka kusema jambo kwamba sikukuu yake ya kuzaliwa katika kila mwaka ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 7. Ndio siku ambayo Heri huwa anasherehekea birthday. Penzi lao lilichipuka na kukua kwa kasi ya ajabu na kufikia kiwango ambacho wote wawili hawakutegemea kabisa. Heri pamoja na Caro walizidi kuchanganyikiwa katika mapenzi yao, lakini Heri ni kama alikuwa anaonyesha kuchanganyikiwa zaidi kumzidi mwenzake. Walitembea wakiwa wameshikana mikono kila wanapokwenda, walipigana mabusu mbele za watu bila hata kujali. Lakini Caro alishindwa kuelewa kwamba siku ambayo Heri angegundua kuwa alikuwa na kifafa kingetokea kitu gani. Alikuwa na uhakika angemwacha na alishindwa kuelewa angeishi vipi bila Heri, kwa sababu alikuwa tayari amempenda sana Heri. Yaani alikuwa anaona bora afe kuliko kumkosa Heri. Nakumbuka mpaka miezi michache tu kabla ya kufanya mitihani yao ya kidato cha 4, penzi lao lilikuwa juu mno na karibu kila mtu shuleni alikuwa anafahamu juu ya uhusiano wao. Cha ajabu ni kwamba hata wazazi wa Caroline walilifahamu jambo hilo na lilisababishia ugomvi mkubwa sana kati yake pamoja na mama yake mzazi, Dr. Cynthia. Mamake alimwambia, umeyasahau matatizo yako? Shauri yako, ukija kuaibika utaaibika mwenyewe na ugonjwa wako, mimi sihusiki. Tumekushauri sana lakini inaonekana umeshindikana. Caro akawa kama anajitetea kwa mama yake. Akamwambia, nafahamu mama, lakini nampenda sana Heri na siwezi kumwacha tena. Ni heri nife kabisa kuliko kumkosa yeye. Nitajitahidi sana kuificha hii siri ili asifahamu chochote. Mahafali ya kumaliza kidato cha 4 yalipangwa na ilikuwa yanatakiwa yafanyike tarehe 27 ya mwezi wa 7, ikiwa ni siku moja tu baada ya sikukuu ya Heri ya kuzaliwa, yani birthday ya Heri. Heri alimpa Caroline taarifa hizo ili ajiandae, na alisema kwamba ilikuwa ni lazima ahudhurie sikukuu hiyo. Caro alikaa kimya sana kwa muda mrefu, alafu baadaye alianza kulia machozi. Alijua siku hizo zilikuwa ni siku mbaya sana kwake, na ni katika siku hizo ndizo alikuwa anaanguka kifafa.
Kwa hiyo alijua angeharibu uhusiano wake wa kimapenzi na Heri. Alijua wazi kabisa kwamba Heri angefahamu kwamba Caro alikuwa na kifafa na asingekubali kuwa naye tena maishani. Caroline alimwomba sana Mungu azibadilishe siku na kuzirudisha nyuma, jambo ambalo kiukweli halikuwa rahisi hata kidogo kufanyika. Caroline alimfuata Heri na kumwambia tu ukweli kwamba Heri, sitahudhuria sikukuu yako na hata kwenye mahafali sitakuwepo. Heri kama akawa ameshtuka, kwa nini darling? Akamwambia kwa sababu nilizowahi kukueleza kuwa nitakuwa kwenye mzunguko, haya masuala ya watoto wa kike. Caro aliendelea kudanganya hili jambo. Lakini Heri alionyesha msisitizo akamwambia, hilo mbona dogo, kuna vitu vya kuvaa ambavyo vinaweza vikakusaidia ukawa tu comfortable, kusiwe na tatizo lolote ambalo linaweza likajitokeza. Ni lazima uwepo mpenzi. Caro akamwambia sawa, lakini kitu gani tena Caro? Au nipendi? Caro akamwambia nakupenda lakini hapana. Caro alizidi kuweka msisitizo na msimamo. Heri alimwambia usipohudhuria pati yangu mimi na wewe basi. Baada ya Heri kuzungumza kauli hiyo, alinyanyuka kutoka darasani ambako walikuwa wakisoma pamoja na kuanza kutoka nje. Caro alimfuata nyuma huku akilia machozi kwa sababu hakuwa tayari hata kidogo kumpoteza Heri. Hakuwa tayari kabisa kuachwa na mtu ambaye alikuwa anampenda kiasi hicho. Caroline alimtupia lawama nyingi sana Mungu kwa kuruhusu ugonjwa huu umpate yeye. Na katika kauli zake za malalamiko alikuwa akisema kwamba kwa nini sikuugua ugonjwa mwingine wowote zaidi ya kifafa? Alikuwa akijiuliza sana. Caro alikuwa anajiuliza huku akitembea kwa kasi, akijitahidi kumuita Heri asimame ili wazungumze. Alikuwa anamwambia Heri nakupenda. Lakini kwa bahati mbaya Heri hakusimama, alizidi kutembea kwenda mbele zaidi. Hatua za Heri zilimfanya Caroline aanze kukimbia kumfuata kwa nyuma. Na alipomfikia Heri, alimshika begani. Akamwambia nisikilize mpenzi. Heri aligeuka kwa hasira sana. Akamwambia nimekwisha sema kama hautakuja kwenye birthday yangu mimi na wewe basi. Caro akamwambia basi darling, basi nitakuja, lakini nitawahi kuondoka kurudi nyumbani. Caro alijibu hivyo. Na Caro alikuwa tayari kufanya lolote ili asimpoteze Heri. Kwa kauli hiyo ni kama Heri alitulia. Akamwambia sawa, ili mradi tu ufike. Caro akamwambia nitakuja darling, usichukie. Heri akamwambia sijachukia, nakupenda sana Caroline. Wote walicheka halafu wakakumbatiana. Ilikuwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 7. Watu wengi sana walifurika ndani ya ukumbi wa Sunflower kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Heri Robertson. Mtoto mwenye rangi iliyochanganyika na rangi ya Uingereza. Mtoto mzuri sana, alikuwa ni handsome boy. Caro alikuwa ndani ya ukumbi huo, na Caro pia unafahamu, moja kati ya watoto warembo sana pia. Lakini Caro alikuwa anaonekana mwenye wasiwasi mwingi sana. Alikaa karibu kabisa na Heri. Nakumbuka alivaa gauni lake la kung'aa ambalo lilimpendeza pengine kuliko wasichana wote ndani ya ukumbi huo. Niamini mimi. Aliletewa gauni hilo na baba yake alipokuwa anarejea kutoka Uingereza, na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Caro anavaa hilo gauni ambalo aliletewa zawadi na baba yake. Aliondoka nyumbani kwa kutoroka, tunafahamu, na hakumuaga mtu yoyote kwa sababu kama angewaaga wazazi au mtu yoyote basi huenda angezuiliwa kwa sababu zilikuwa ni tarehe za hatari kwa yeye kupatwa na kifafa na kuanguka. Wazazi wake waliamini alikuwa ndani ya chumba chake amejifungia. Baadaye mama yake alipokwenda chumbani, kwa ghafla alikuta hayupo. Mama alichanganyikiwa sana, halafu akampa hizo taarifa mume wake. Mume wake akamwambia yuko wapi? Mama akamwambia kwa kweli sifahamu. Nimekuta chumbani hayupo. Huyu mtoto anataka kutuaibisha. Mama yake alizungumza kwa hasira sana. Walihisi kwamba alikuwa amekwenda kujiua baada ya kukata tamaa ya maisha. Ilibidi watoe taarifa polisi na akaanza kutafutwa kila mahali. Mpaka Saa 4 za usiku, tafrija ilikuwa bado inaendelea na watu walikuwa wakifurahia sana ndani ya ukumbi wa Sunflower. Lakini Karo kama Karo, yeye hakuwa na furaha kabisa hata kidogo. Na hii picha ulikuwa na uwezo wa kuiona hata kwenye uso wake. Alikuwa anahisi kwamba wakati wowote angeweza kuanguka. Hakukuwa na namna kwa sababu hakuna furaha tena, ilibidi tu amwambie Harry kwamba anataka kuondoka, so akawa anamuaga. Akamwambia kwamba baba na mama watapata wasiwasi sana kwa sababu nimeondoka bila kuwaaga. Harry akabadilika, akamwambia unataka kuondoka kwenda wapi? Kula starehe bwana, au nipendi? Karo akamwambia nakupenda. Harry akamwambia basi kaa na mimi, nitakurudisha baadaye. Karo kama akabadilika, akamwambia hapana. Na Karo alizidi kukataa, yani hakuamini mpaka saa hizo alikuwa bado hajaanguka. Yeye mwenyewe pia alikuwa anashangaa. Ni kama muda umeenda sana alafu hakuna tukio ambalo limemtokea. Kwa hiyo hisia ambazo alikuwa anaendelea kuzipata ni kwamba muda wowote kutoka saa hii anaweza akaanguka alafu kila kitu kikaharibika na siri ikafichuka. Wakati akiendelea kuwaza hivyo, DJ alitangaza kupitia kipaza sauti ndani ya ukumbi. Akasema kwamba ni wakati wa kufungua muziki na watu ambao wanatakiwa kufungua muziki ni Mr. pamoja na Mrs. watarajiwa, yani Harry pamoja na Caroline. DJ alisema hivyo. Ilimbidi Harry anyanyuke na kumwomba Caro pia amfuate katikati ya ukumbi. No, no, Caro alikataa kabisa. Alikataa kwa msisitizo. Harry akamwambia kwa nini? Aliinama kwa kumuuliza. Caro akamwambia sitaki kucheza mziki. Nasema sitaki. Na kama ni kuniacha basi tu niache Harry. Caro alianza kuzungumza hayo maneno huku tayari akianza kupata hali ya kizunguzungu machoni pake. Ni kama alianza kujiona kama hajielewi. Harry alimshika mkono na kumnyanyua kwa nguvu huku watu wakishangilia. Ilibidi Caro ajikaze na kwenda hadi katikati. Anakumbuka mziki ulipigwa kwa ajili yao na wakiwa wamekumbatiana, ghafla Caro akaanza kupoteza nguvu kwenye miguu yake. Halafu akaanguka chini. Aligeuza macho yake na macho yakaanza kuangalia juu, halafu mapovu yakaanza kumtoka mdomoni. Mwili wake ulikakamaa sana, halafu mkojo mwingi sana ulimtoka. Watu wote ukumbini walishangaa baada ya kuona hiyo hali, na Harry alijishika mikono yake yote miwili kichwani. Ni kama alikuwa haamini kitu ambacho kimetokea mbele yake. Hakuamini kama aliyelala sakafuni akitupa mikono na miguu hewani alikuwa ni mpenzi wake ambaye alimpenda sana, Caroline. Harry alikuwa anahisi kama ni ndoto. Kuna baadhi ya minong'ono ilianza kuendelea kwa msichana mmoja ambaye alikuwa yuko nyuma ya Harry. Alikuwa anasema kwamba kumbe kujidai kote huko kwa shoga yetu, kumbe ana kifafa. Lo, maskini msichana mzuri kama huyu, kumbe ana kifafa. Watu wengi sana wakaanza kuzungumza hiyo hali kwa sababu hizi ni dalili ambazo zinajulikana tu ni za ugonjwa gani. Agripina pamoja na mama yake Harry walisogea mbele ya watu na kumuingiza Caro kijiko ambacho kilikuwa kimefungwa na kitambaa cheupe mdomoni ili asiuume ulimi wake. Alikuwa akilia machozi mama yake Harry. Na hiyo ni kwa bahati nzuri tu wazazi wake walikuwa wameshafika kwenye huo ukumbi. Nusu saa baadaye Caro alizinduka na kuangaza huku na kule kama vile mtu ametoka usingizini. Alishangaa kuona watu wote wamemzunguka yeye, halafu nguo zake zimeloa mkojo na mdomoni alikuwa na mapovu sana. Alijua tayari amekwisha anguka. Alimlaumu sana Harry. Akamwambia, ni nini umefanya? Unaona sasa mambo yako ya kunilazimisha. Nini umefanya Harry? Nini umefanya? Umenidhalilisha mbele ya watu. Siri ya maisha yangu leo hii iko hadharani. Harry naye akaonekana kama analaumu. Kwa nini hukuniambia kwamba una kifafa Caroline? Kwa nini hukuniambia? Caro akamwambia, niliogopa Harry, nilijua ungeniacha. Nakupenda sana Harry. Na hata mimi sikupenda kuwa hivi. Naomba usiniache, japo umeijua siri ya maisha yangu, lakini naomba usiniache. Badala ya kujibu, Harry alianza kulia machozi. Alikuwa anatokwa na machozi sana usoni. Na baada ya Caro kuona hivyo, alinyanyuka na kuanza kukimbia hadi kwenye jiko la shule.
ambako alichukua kamba iliyofungia kuni na kuanza kukimbia nayo kwenda msituni. Ni heri nife tu, ndo sauti ambayo ilikuwa inasikika. Dakika 5 baadaye Heri alitoka mbio na kwenda msituni kumfuata. Alijua ni lazima Karo angekuwa anakwenda kujiua. Alijitahidi sana kumtafuta pale msituni, lakini alitumia muda mrefu sana. Hakumwona. Alihisi bado alimpenda sana Karo, pamoja na kwamba ana kifafa ambacho alikuwa nacho, lakini alitaka kumuokoa. Kule msituni alikuwa akiita sana kwa sauti, Karo, Karo, uko wapi? Alikuwa akizungumza maneno ya kumwambia asijiue, kwamba anampenda hivyo hivyo alivyo. Alizidi kuita. Heri aliita huku akitembea katikati ya misitu, lakini hakuna mtu aliyemuitikia. Alijua lazima Karo atakuwa amejiua, kwa sababu sauti yake ilikuwa inaitikiwa na mwangwi, yani yeye anaita halafu sauti yake kwa mwangwi ni kama inajirudia. Nini kimetokea kwa Caroline? Fuatana nami sehemu inayofuata. Hizi ni simulizi za Mashauri. Mimi naitwa Innocent Mashauri.